Namna gani ambayo umeweza kujitengeneza hivyo? Ukiongelea masuala sijui wanawake wenye mikono ambayo nyama ziko nyuma nyingi, hauko nayo. Sijui mashavu inatelemuka si hauko nayo. Kitambi ndo kabisa na ujabana.
Flat tummy.
Uko hivyo hivyo. How do you maintain your body?
Ah, kuna techniques nyingi sana.
Aha.
Leo Peti ulijiandaa.
Wow.
Kuna techniques nyingi sana.
Hello.
I believe kila mtu ana aina ya mwili wake.
Yeah.
Kuna mwingine ni mwembamba by nature ambaye hata hafanyi mazoezi kabisa au azingatii milo ambayo inatakiwa mtu kula, labda usile protein nyingi au kula protein nyingi au kula usile carbohydrates nyingi.
Yeah.
Yani kila mmoja na mwili wake.
Mimi ukinishauri hivyo utaniua.
Personally mimi nina asili ya unene.
Kweli?
Yes. Nishainenepa hapo katikati ya almost 75 kg, yeah.
Kilograms.
Lakini kutokana cha kwanza,
Aha. Sasa hivi unao ngapi?
honestly speaking, no.
40 na ngapi?
Sasa hivi nina 54.
54.
Yes.
So umekata kilograms 20, 21 ambayo ni hizo tunasema ni kilo za mtoto wa miaka 10,
20 something, yeah.
Yeah, 10 na.
10 na
Yeah, so mimi personally nilikuwa nafanya mazoezi. Tuna mazoezi, mtu atakwambia mazoezi kila siku. Sio kila siku. Yes, itakuwa ni uongo maana ukiangalia tuna majukumu mengi. So nilikuwa nafanya mazoezi, ukiachana na mazoezi kuna wakati hapo wakati najitafuta hapo katikati, stress zilikuwa nyingi.
yes.
Kwa automatically
Zilisaidia.
Mwili ukashuka.
ukaamua ukaniambia dada like turudi huko.
Sasa kuna kupungua na kukonda. Wewe umepungua, hujakonda.
Mimi nimepungua. Yes.
Kwa hata stress sidhani kama tutaziingiza.
Sasa hivi I'm good. Na hivi nimeingia kwenye familia.
Sasa
I'm so good.
asubuhi, mchana, jioni ambapo ndo panao zile milo tatu.
Yeah.
Ratiba ulaji wako uko vipi?
Me mostly I don't do breakfast. Breakfast I don't do it at all. Mostly. Sipendi tu, yani ya kwamba ni kitu ambacho sikipendi, ndio maana I don't do breakfast.
Okay.
Lunch nakula kawaida kama chakula cha Watanzania wanachokula ugali, ubwabwa, chipsi. Usiku nayo nitakula kawaida.
Ila breakfast ni kwa sababu ya kubalance mwili au ni mlevi?
I don't do breakfast.
Unajua walevi ndio wapendi breakfast.
Ah, Peti.
Ah, no. I just yani kwenye niseme mfumo wangu wa maisha sijazoea kula breakfast.
Okay.
Udogoni yenyewe tulikuwa tunalazimishwa kunywa chai, kunywa chai. Bad enough nilikuwa mtoto mwenye tabia mbaya. Nikipewa chai naichukua, I know it's bad, msini judge. Nilikuwa naichukua naimwaga kwenye sink, narudisha kikombe, I'm done. Naenda shule.
Ulikuwa unachukia.
It was a bad behavior, yes. Kwa hiyo mimi
So umekuwa nayo.
Breakfast sio mambo yake kuanzia utotoni.
yeah.
The Bantu, The Bantu.